Kuna binti mmoja alishawahi kuabudu hapa kabla hajaolewa, lakini vile vile alipataga mtoto kabla hajaolewa. Sasa yule mtoto alikuwa halali usiku. Yaani ikifika usiku mtoto tu analia, analia, analia. Mpaka saa 11, 11 na nusu ndio mtoto anasinzia. Na akilia mzazi halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikisha kucha inaathiri ufanisi wa kutafuta fedha wa yule mama kwa ajili ya kumtunzia mtoto wake. Wakaniambia, aise, kwa kweli baba mtoto halali. Nikasema hebu njoo naye. Akaja naye kule Tabata. Nikauliza, huyu mtoto halali? Pastor halali. Usiku halali. Nikamwita binti yangu wa kwanza huyu, nikamwambia Helen, chukua mtoto kamlaze kule kwenye kitanda changu, sababu kwenye ule kitanda changu nalalaga usingizi mnono. Sijui kwa nini siku hizi umri unavyozidi kwenda ndo nazidi kulala masaa machache. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua watu ambao mnapokeaga masomo, saa zingine mnapokea masomo usiku mnene, na hapo nimeshatumia masaa matatu kuandaa hilo somo ili liwe fupi kwa kiasi lilivyo fupi, lakini linakwambia vitu vingi. Yule mtoto akaenda akalazwa pale. Alipogusa tu kitanda akapotelea usingizi. Basi nikaendelea kuzungumza na mama yake, nikawa namuonyesha ahadi za Mungu. Tukaanza kuzungumza mpaka tukasahau kwamba kuna mtoto. Baadaye wanaaga, nikasema hebu nendeni huko ndani mkamwangalie kama mtoto ameamka. Wamekuta mtoto amelala, wakamchukua kalala. Nikasema kuanzia leo huyu mtoto asumbui usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na akaondoka naye, akaenda naye. Kuanzia siku hiyo hakusumbua tena nini usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anapenda kututesa kwa sababu hatujui. Kaka yangu Tom, Mungu akubariki, wamepata mtoto, tutatangaza vizuri mwisho wa ibada. Madaktari wakamtisha kwa sababu mke wake amepitisha muda wa kujifungua, wiki 42 hajajifungua. Kwa sababu kuanzia wiki ya 36 mama anaweza kujifungua, lakini sasa ni wiki 42 hajajifungua. Akasema mchungaji, labda wewe uzungumze naye, unajua nabii hana heshima kwao nini. Nikamwambia ngoja nisizungumze naye kwenye simu. Nakuja huko huko. Nikaenda hospitalini. Sasa niko huko njiani kwenye pikipiki, namsema hivi, Mungu, mimi najua mume wake yule mama ameshamtwanga mama na maandiko kweli kweli. Mimi nikienda naenda na andiko gani? Nikapata maandiko matatu. Ile anavyozalisha kulungu. Yaani Mungu anazalisha kulungu. Sasa wewe fikiria, Beatrice, fikiria Mungu anazalisha kulungu. Hakuna wakunga huko porini. Lakini wanazaa, hawamiskari, hamna stillbirth, wanazaliwa kulungu. Nikasema hivi, thamani ya huyu mama na mtoto aliyembeba ukilinganisha na kulungu wote duniani, ipi zaidi? Nikajijibu mwenyewe, huyu mama Tom thamani yake ni zaidi. Alafu kwenye kitabu nafikiri cha Zaburi 29 anasema sauti ya Bwana yazalisha ayala, yazalisha ayala. Nikasema ala, kumbe sauti ya Mungu inazalishaga ayala. Bwana hii sauti ya Mungu itamzalisha shemeji yangu leo. Haleluya. Alafu nikasikia tena lile andiko nafikiri kwenye Isaya 66 anasema, je, Mungu alete wana karibu na kuzaliwa na asizalishe? Basi kwa kinywa cha mashahidi wawili au watatu neno linathibitika. Basi nikawa naendesha kwa raha zangu, najua leo hatuombi, leo tunaenda kusema tu neno. Kafika pale tukakaa chini, nikamwambia mama, andiko inasema hivi. Nikaona ndio na hivi na hivi, umeelewa mama? Basi tukakaa sasa, tunaanza kupiga story nyingine baadaye. Nikasema basi mama, hongera kwa kujifungua, hongera in advance. Alafu nikaondoka jioni saa 11 hivi kaka. Saa 6 usiku. Mtoto la kilo 5 na gramu 100, sio? Kilo 4 na gramu 100. Mzito, mtoto mzito kweli kweli. Akajifungua. Mungu azalishaye kulungu. Mungu azalishaye ayala. Anashindaje kumzalisha binti yake ambaye amefika wakati wa kujifungua? Ama Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wakasema eti sijui mtoto ametanguliza bega. Nakwambia hata kama angetanguliza kinyabin, angekaa sawa na angetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kwenye Biblia kuna Brenda, kuna stori za ajabu za kujifungua. Eti mtu ameshatoka, alafu anashikwa na pacha mwenzake anarudishwa, alafu yule pacha ndo anatoka. Ushawahi kusikia lini wapi hiyo kwenye mambo ya kujifungua? Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile ya Yakobo na Esau ndio ilikuwa mwisho, walikuwa mapacha. Naona walikuwa wanapigana huko tumboni, natoka mimi kwanza. Esau anasema utoki, natoka mimi kwanza. Esau alipofanikiwa kuingia kwenye njia ya kutoka, Yakobo akashikilia mguu, wakatoka pu pu wote wawili. Akiwa amemshikilia mwenzake. Umesikia wapi hiyo kwenye mambo ya kujifungua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa hujui, shetani anakutesa. Shetani anakusumbua. Na unahitaji kujua andiko moja tu basi. Unakumbuka hata binti yako wanamsukuma, wanamuingiza kwenye chumba cha operation apasuliwe, lakini yeye anakiri Mungu hawezi kuleta wana wakati wa kuzaliwa na asizalishe. Akiwa anaingia kwenye operation, mtoto pu akatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu huo mtoto hivyo anatokaga bila utaratibu. Hata kwenye Biblia ukisoma wakati Perezi anazaliwa, na moja ya sababu ya watoto wa Yuda kwa Tamari kuitwa, huyo wa kwanza kuitwa Perezi, inamaanisha kwamba umetoka tokaje kwa nguvu hivi? Maana alitoka kwa nguvu alo. Utafikiri mzinga umepigwa kwa ndani, alitoka kwa nguvu kweli kweli. Akasema mambo ya nguvu ya kuandame. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Biblia sio maneno tu matupu. Ni maneno ya vitu vikubwa ambavyo Mungu alivifanya, na ukiamini atavifanya kwako pia leo. Isaya sura ya 5 mstari wa 13 anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa sababu hawana maarifa, hao watu wangu wanachukuliwa mateka. Adui akikuteka ni kwa sababu huna maarifa. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo watu wa Mungu wanachukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Ukishakuwa na maarifa huwezi kutekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawaambia hivi jamani, kuna vitu vya ajabu nimeshavionaga. Siku moja watu wanajua pale Tabata Dampo pale. Tabata Dampo, unapotoka dampo si unashuka, unaingia barabarani unavuka. Mimi sikumbuki na mama mchungaji tunaenda.